Mithaluhu, mfano wake, innal amira adilu, hakika kamanda huyu ni mwadilifu. Amiri ni kamanda, kiongozi. Adilu, na kaiondolea tanwini hii kwa sababu ya ushairi tu. Asili yake alikuwa sema innal amira adilun, lakini kaiondoa tanwini kwa sababu za kishairi tu. Lakini innal amira, tumeona amira kapata nini? Kapata fatha kwa sababu ya huyu inna. Usio kasema tena innal amiru au innal amiri, a inna allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Usisema inna Allahu au inna Allah, ya inna Allaha, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa hivyo innal amira, hakika kamanda huyu adilu, ni mwadilifu mwema, anatenda haki kamanda huyu. Hey, na siku hizi ndio tatizo sugu la viongozi katika dunia leo, kuwa waadilifu wa kutenda haki. Changamoto kubwa kweli hii. Waqad sami'tu, na kweli hakika nimesikia, anna Zaidan, kwamba Zaidi rahilu, ni mwenye kusafiri, mwenye kuondoka. Rihlata shitai wasaifi, safari. Rahilu maana yake mwenye kuondoka au mwenye kusafiri, na ilikuwa iwe rahilun, kaiondolea tanwini kwa sababu za ushairi. Lakini somo letu lilikuwa waqad sami'tu anna, na nimesikia ya kwamba, kwa sababu hii anna iko katikati, haijaanza maneno na haijaja baada ya kauli wala kiapo. Kwa hivyo usiseme waqad sami'tu inna Zaidan rahilu, itakuwa fasaha umekosea. Sema waqad sami'tu anna, iko katikati ya sentence. Kama ilivyokuwa kule ukasema innal amira adilu, usio ukasema annal amira adilu, utakuwa umekosea kifasaha, kwa sababu kule umeanza maneno. Kwa hivyo lazima uanze na inna, na hapa kwa sababu uko katikati ya maneno uingie kwa anna, usije tena kwa inna. Sami'tu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na zile sami'tu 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 anna, sio inna, kwa sababu iko katikati ya maneno, haijaanza maneno na haijatanguliwa na qala au haka au rawa na mambo kama hayo, au hakuna kiapo. Kwa hivyo itakuwa ni anna. Unaona, fani ya nahwu inaweza kukusaidia. Mtu anaweza kuwa kaihifadhi Qur'ani alafu akawa anakosea nahwu, ukamrekebisha akafikiri wewe umehifadhi Qur'ani yote, kumbe wewe hujahifadhi Qur'ani, wewe una zile kanuni za ile lugha, kwamba hapa haikubali lugha, huwezi kusema inna hapa, lazima useme anna. Kachemsha huyo. Ndio tofauti ya mtu aliyehifadhi alafu hafahamu zile kanuni na anayefahamu kanuni hata kama hakuhifadhi. Tofauti zake ni hizo, kwamba yule anakwenda anaongozwa na kanuni, kwa hivyo likikosewa anajua kosa hili limefanyika kwa sababu ya kanuni fulani haijazingatiwa. Yule anakwenda kwa kuweka tu kichwani, kwa hivyo akikosea basi kapuruchuka, na kama hajui tafsiri ndo kabisa inakuwa tatizo. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa kahifadhi Qurani, inasimuliwa, alafu akawa amekaa kwenye jiwe jabalini anasoma Qurani, akapita bedui akamsikia yule jamaa alikuwa anasoma wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Yule bedui akasema ghalat ya hafidh alquran, ghalat, wewe umehifadhi Quran lakini umekosea, soma tena. Akasoma tena, akasoma hivyo, akamwambia itizame vizuri. Kutizama imeandikwa wallahu azizun hakim, sio ghafurur rahim. Akashangaa, kama wewe bedui umehifadhi Qur'an? Akasema mimi sijui hata kusoma hiyo Qur'an, ukifungua hivi mimi sijui imeandikwa nini, lakini maana haikubali. Kwa Mwenyezi Mungu anasema mwizi mwanamume na mwanamke kateni mikono yao, alafu aseme mwingi wa msamaha. Kama mwingi wa msamaha si angesema usikatwe mikono? Haiwezi kuwa ghafurur rahim wakati kishasema akatwe mikono. Itakuwa lazima hapa awe na sifa za ukali, sio sifa za upole. Azizun hakim. Akamwambia maana hainyooki kwa hivyo ulivyosoma wewe. Akamrekebisha aliyehifadhi Qur'an kwa sababu yeye anafahamu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo nahau msaada wake ndio huo mmoja, unakuweka sawa wewe hata kama vitu hujaviweka kichwani, lakini zile kanuni zinakuongoza. Tumeelewana vizuri hapo eh? Haya, kwa hivyo twendeni. Na yeye kafurahi yule jamaa. Wakati sami'tu anna Zaidan rahilu, na hakika nimesikia kwamba Zaidi ni mwenye kuondoka au mwenye kusafiri. Kwa hivyo hapa kwa kuwa imekuja anna na baada ya sami'tu haiwezi kuja inna, kama ilivyokuwa kule innal amira adilu ndio mwanzo unasema we. Kwa hivyo haiwezi kuja anna, itakuja inna. Ndio maana unaona inna fatahna laka fathan mubina, inna atainaka, lakini katikati walau annana, sio walau innana. Sasa mtu akisema walau innana inakuja vipi na ukishatangulia lau? Itakuwa walau annana, sio walau innana. Na kule imeanza inna atainaka, inna fatahna.
Wal asri innal insana, baada ya kiapo. Kwa hivyo kanuni ushaipata, ishike vizuri eh? Haya. Waqila, na imesemwa inna Khalidan laqadimu, hakika Khalidi kweli anakuja. Sasa limeingia lile la lamu, inna Khalidan laqadimu. Angeweza kusema inna Khalidan qadimu bila kusema laqadimu, lakini akitaka kusisitiza zaidi wa innaka la ala khuluqin adhim, angeweza kusema wa innaka ala khuluqin adhim, lakini ile lamu inazidi kusisitiza. Kwa hivyo unasema inna Khalidan, hakika Khalidi laqadimun, kweli ni mwenye kuja. Ile la utaipa haki yake usema kweli ni mwenye kuja, kwa kuzidi kusisitiza. Ni tofauti na kusema inna Khalidan qadimun na inna Khalidan laqadimun. Katika fasaha ya lugha ni vitu tofauti. Inna Khalidan qadimun, hakika Khalid ni mwenye kuja, basi inna Khalidan laqadimun, hakika Khalid kweli ni mwenye kuja. Zile lamu imeongeza msisitizo. Wa inna Hindan, na hakika Hindi la abuha, kweli baba yake alimun, ni mwanachuoni. He, hatari. La abuha alimun. Kwa hivyo Hindi ni ismu inna, na lamu hiyo alwaqi'atu fi khabari inna. Abu mubtada, kwa sababu ungeondoa inna ingekuwa Hindu mubtada alawwal, abuha mubtada athani wa huwa mudhaf, wal ha mudhafun ilayhi. Kwa hivyo abu ni mubtada wa huwa mudhaf wal ha mudhafun ilayhi, alimun ni khabaru almubtada wal mubtada ma khabarihi fi mahali rafi khabar inna. Furushi zima kibindo hicho kinakuwa khabari. Hizo irabu zake tutakuja kuzifanyia kazi katika mazoezi. Tutaka tufanye mazoezi ya irabu kidogo ili tuzizoee, lakini kwanza twende nazo. So wa inna Hindan, na hakika Hindi la abuha, kweli baba yake alimu ni mwanachuoni. Halafu anakupa kanuni wala tuqaddim khabara alhurufi, wala usizitangulize habari za herufi hizi za inna wa anna zikaja mwanzo. Lazima ije inna, alafu ije ismu yake, alafu ije habari yake. Illa, isipokuwa ma'al majruri wadhurufi, ikiwa ina jari na majruri au dharfu unaweza ukatanguliza, lakini ikiwa haina jari wa majruri wala haina dharfu usifanye kutanguliza, italeta ubabaishaji mkubwa katika maneno. Atakuta mfano kakaulihim inna li zaidin malan, hakika Zaidi anayo mali. Ilikuwa useme inna malan li zaidin, kwa sababu malan ndo ismu inna, li zaidin ndo habari ya inna. Imejuzu kusema inna li zaidin malan, na ongeza kusema inna malan li zaidin, hakika mali ni ya Zaidi, au inna li zaidin, hakika ni ya Zaidi, malan mali. Inajuzu ikiwa ni jaru wa majrur, lakini kama si jaru wa majrur haifai, italeta mashaka makubwa katika sentence. Wala tuqaddim, wala usizitangulize khabara alhurufi, habari za herufi hizi za inna wa akhawatiha, illa maa almajruri, isipokuwa zikiwa ni jari na majrur, wa dhurufi, na zikiwa dharfu zamani au dharfu makan, unaweza ukatanguliza. Zilizobakia huwezi kutanguliza. Kwa mfano zile sentence za nyuma ukisema inna Khalidan laqadimu, huwezi kusema inna laqadimun Khalidan, huwezi. Kule huwezi kufanyaje? Kutanguliza kitu. Lazima ismu ya inna ije mwanzo na habari ya inna ije mwanzo. Na ile inna al-amira adilun, huwezi kusema inna adilun al-amira, huwezi. Unachoweza kufanya katika jar wa majrur au dharfu tu ndio unaweza kutanguliza ile habari na ismu yake ikachelewa, lakini huku huwezi. Wa inna inda amirin jimala, na hakika kwa Amiri kuna ngamia. Jimal ni ngamia, jamal wanakuwa jimal ni ngamia, na aghlabu ni mangamia dume hawa ndio jimal. Wa inna inda amirin, na hakika kwa Amiri jimala kuna ngamia. Ilikuwa inna jimalan inda amirin, hakika ngamia wako kwa nani? Kwa Amiri. Lakini unaweza kusema inna inda amirin jimal, kwa sababu hii ni dharfu, ili inda ni dharfu, dharfu makani kwa hapa, na mudhafu amirin mudhafun ilayhi, jimalan itakuwa ndio ismu inna muakhar. Kwa hivyo ikiwa jar na majrur au dharfu unaweza ukatanguliza, lakini kama si jar majrur na dharfu katika mlango wa inna wa akhawatwa huwezi kuzitanguliza. Wa in tazid ma au wa in tuzad ma, kwa kopi nyingine imeandikwa wa in tuzad na kopi nyingine imeandikwa wa in tazid na ikiwa itazidi ma au tuzad itazidishwa ma, Ikiwa te imetiwa dhamma, wa in tuzad, na ikiwa itazidishwa. Ikiwa imetiwa fatha, wa in tazid, ikiwa itazidi, haijapotea maana. Ikiwa itazidi ma baada hadhi la harufi, baada ya herufi hizi. Kwa mfano ile laita ikaja laitama, inna ikawa innama, anna ikawa annama, kaanna ikawa kaannama, lakinna ikawa lakinnama, laalla ikawa laallama, laita ikawa laitama. Ingawa hizi laalla na laita kuzidi ma sijaiona sana, nimeona kwenye inna, innama, annama, kaannama, lakinnama nimeziona, na laitama na laallama si sana, lakini pia nimeziona, lakinnama zipo. Hasa ikiwa itazidishwa ma katika herufi hizi, ikawa innama badala ya inna, na annama badala ya anna, kaannama badala ya kaanna, lakinnama badala ya lakinna, laitama badala ya laita, laallama badala nini ya laalla. Ikizidi ma baada hadhi la harufi, farrafu wa nasbu ujiza faarif, basi kutia rafu na kutia nasbu yote mawili yamekubalishwa, yamejuzu, tambua hivyo. Ukitaka hutoifanyia kazi ile ma itakuwa imezuia, na ndio wengi wamepita hivyo. Kwa hivyo ukiweka ma kwa mfano pale innal amira adilu, ukasema innamal amiru adilu, hutii tena innamal amira, ingawa wako waliojuzisha hivyo innamal amira, lakini bora kusema innamal amiru adilu. Ila kwa ile ma inaitwa kafa anil amal, imekuja kuzuia inna isifanye kazi, imempiga kabari yule inna, we acha kutia nasbu, imemtia kibi, imemzuia hafanyi kazi, itakuwa innama basi. Na ndio Qur'ani, innama ilahukum ilahun wahidun, sio innama ilahakum ilahun wahidun. Qira hiyo ni dhaifu, innama ilahukum. Kwa hivyo ikija ma itaizuia ile inna na ile anna na ile lakina na laalla na laita zisifanye kazi, na kwa hivyo leo mbele atakuwa mubtada na kinachofuata habari yake. Innama, inna harfu nasbin wa taukidi, ma kafatun anil amali, imezuia kazi. Ilahu mubtada marfuu bidhamma, ngoma imekwisha. Tumefahamiana mpaka hapo? Kaannama rajulun karimun basi sio kaannama rajulan tena, haifanyi kazi. Ile ma ishatia mchanga kwenye kitumbua, hakiliki. Tumefahamiana eh? Inakuja kudilute zile kazi zote zile za inna na ingawa wako waliojuzisha kwamba iendelee kufanya kazi, lakini nahau yao haijawa na nguvu. Yenye nguvu ni kwamba ikiingia ma kafa anil amal, imezuia isifanye nini? Kafa ya kufu. Farrafu wa nasbu ujiza faarifu, basi rafu na nasbu imejuzishwa, atambua hivyo. Ikiwa umetia nasbu itakuwa imefanya kazi, ukitia rafu haijafanya kazi, ile itakuwa mubtada. Tia tiki kwenye rafu hapo kwa penseli yako, farrafu, basi tia tiki, nasbu iache, kuonesha kuwa wanazuoni wengi wametoa nguvu kuwa itafanya kazi ya rafu, nasbu haitofanya kazi tena kwa sababu ya ile ma imezuia. Anadokeza kidogo, wanasbu fi laita laalla adhharu, na nasbu katika laita huenda imedhihiri zaidi kwamba ile laita hata ikitiwa ma bado inaweza kuendelea kufanya kazi yake. Laitama, alafu lile la mbele litaendelea kupata nasbu. Wa fi kaanna, na katika kaanna, kaannama fastami ma yu'tharu, sikiliza yanayopokewa, yu'tharu yanayopokewa au yanayorithiwa, yasikilize hivyo. Kwenye laita na kaanna kidogo angalau wamesema pamoja na kuwepo hiyo ma bado itaendelea kufanya kazi, lakini katika hizi nyingine hakuna uwezekano. Ala kule hali, lakini ile ma kazi yake kubwa ni kuzuia inna na ndugu zake wasifanye kazi. Mengine yana ubishi kwenye laita na kwenye kaanna kwamba je, ikiingia ile ma inafanya kazi au haifanyi kazi. Babu kana wa akhawatuha au wa akhawatiha, mjadala ni ule ule kwenye inna kule. Kati ya vipi rabu yake akhawati kwa bikasri tai, sio akhawatu lilhikaya. Haya, inajuzu vile kusema babu kana wa akhawatuha au kana wa akhawatiha. Na kwenye heading hapa kafanya quotation hiyo kana kainukuu. Unaona eh? Ukinukuu si lazima ufuatishe irabu za nyuma, maana yake unanukuu kitu ndo kinaanza. Haya, babu kana wa akhawatu, mlango wa kana ani ilikuwa na ndugu zake. Wale inna anna tushawaeleza habari zao. Wa aksu inna, Ya ukhayya fil amal, na kinyume cha inna, ewe kindugu yangu. Tasghiri ya akhi ukhayya, abi ubayya, am ummi umayya, ndo inatakiwa iwe hivyo. Ukhayya, ukhtayya, kidada changu. Lakini ile ubaya kibaba changu kwenye Uswahili italeta utata. Maana kuna kibaba cha kupimia kitu, alafu na yule babako, halafu baba tena umfanye kibaba. Labda ami yako pengine yeye kazaliwa baada yako wewe, inawezekana babu yako aliendelea kutandika wakapatikana wengine akawa ami yako, lakini mdogo. Sasa kibaba changu hichi eh? Kauzwa kibaba unapimia mchele? Kibaba changu kidogo. Kidogo vipi? Babangu mdogo eh? Tasghiri. Katika kudogosha dogosha maneno unatakiwa uchukue tahadhari sana. Wakati mwingine unaweza kudogosha jambo alafu ikawa ni kosa eh? Wamekubaliana wataalamu wa lugha kwamba jina la Mwenyezi Mungu halidogoshwi, kwa sababu Mungu hadogosheki. Mungu ni mkubwa tu, Allahu Akbar. Tena unamdogosha vipi? Huwezi kufanya tasghiri. Lakini yako mengine unaweza ukafanya, lakini vile vile haipendezi. Kwa mfano kama msikiti, kwa sababu tumekutana na kijisikiti kidogo. Msikiti ni mahala patukufu. Wewe bora useme tumekutana na msikiti lakini mdogo kuliko kijisikiti kidogo. Inakuwa mahala pa dini pale, si vizuri kudogosha, si adabu kusema hivyo eh? Au kijimsahafu, kiji Qur'ani eh? Si vizuri eh? Usema tu msahafu mdogo. Haya,